Huwezi, yani huwezi hata ukaendelea tena kushuka, kwa sababu ndo tulifika mwisho, afu ni floor ya 4 na hakuna lift. Kwa hiyo tulifika mpaka tukapanda karibia na bati, yani bati lile la juu kabisa ya ghorofa, tunaangalia kwa chini hivi. Mwenzetu mmoja akatoa wazo, nafikiri Lecho, akasema kwani tunaacha wanaendelea kukimbia hivi kimya kimya, kwa sababu baada ya shambulio ile CUF iliyotualika na CUF waliovamia, ile CUF iliyotualika baadhi yao walikuwa wanaendelea na mapambano, yani walishuka nao mpaka chini, wakawa wanaendelea kupigana mpaka wakaingia wengine kwenye mitaro ya maji. Sasa baada ya kupaza sisi mayowe, maana tulikaa kimya muda mrefu, mashambulizi kama dakika 7, lakini yalikuwa kimya kimya. Baada ya kupaza mayowe, majirani wakatoka sasa. Majirani ndo mwenye mawe, mwenye panga, mwenye nini, wakawa wanarushia yale magari ambayo yalikuwa yamewasahau, yamewaacha wenzao watatu. Wakarushia mawe magari, magari yote yalipasuka vioo, na yule mwenzao mmoja alikuwa amesalia pale, wawili walijitahidi kukimbia, mmoja kwa sababu alikuwa yeye anapambana, nafikiri hakutaka kukimbia moja kwa moja, alikuwa anarusha naye ngumi. Akawa anapambana, majirani wakamshambulia, lakini CUF wale wale hao upande wa pili ambao waliotuita sisi walizuia asiuawe. Walisema hapana hapana, wakaita jeshi la polisi. Lakini yule aliyekuwa pale chini alikuwa analalamika, kuna maneno baadhi anataja kwamba mimi wamenichukua tu, mimi nimetumwa, Lipumba. Yani kuna maneno ambayo analalamika kwamba yeye nikatumwa. Na ni kweli kama baadhi ya picha mnavyoziona, yuko maeneo mengi akiwa na mwenyekiti anayetambulika na msajili Profesa Ibrahim Lipumba akiwa naye. Na kwa watu waandishi ambao mnaripoti habari za mahakamani, mnaweza mkamuona yule mtu huwa mara nyingi anaendaga pale anafanya vurugu. Kwa hiyo ni moja kwa moja kwamba CUF B sijui CUF Lipumba imehusika katika ile tukio. Na kama mlivyoona jana, Kambaya ambaye ni msemaji wa Lipumba alikiri na akaomba radhi. Lakini nafikiri kuna haja jeshi la polisi liweze kuchukua hatua, kwa sababu mtu amekiri hadharani, sisi tumeumizwa, hakuna hatua ambazo zimechukuliwa mpaka sasa. Kwa hiyo jeshi la polisi limekaa kimya. Matokeo yake jana wanatupigia simu, wanaanza kututisha, alafu wamebadilisha kesi, wamemfungulia yule mwenyekiti wa wilaya kwamba yeye ndo amejeruhi, wakati hali halisi inaonekana. Waziri wa habari amekaa kimya, waziri wa mambo ya ndani amekaa kimya. Vitendo hivi vinazidi kuendelea, si waandishi tunakuwa tunanyanyasika kwenye maeneo yetu ya kazi. Nafikiri serikali.